النصير، غفرانك ربنا وإليك المصير. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، إنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة ومحى الظلم وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Katika darsa kwenye kitabu cha Riyadhus Salihina ambacho leo ndio siku yake kudarisi kitabu hicho, tukiwa tunaendelea na mlango babu fi bayani kasrati turuqil khair, mlango katika kubainisha wingi wa njia za kheri. Tumekwisha soma hadithi 24 katika mlango huu, na leo hii insha Allah tutaingia kwenye hadithi ya 25 ambayo ni hadithi ya mwisho katika mlango huu, na baada ya hapo ikiwa muda bado ungalipo tutaingia katika mlango wa 14.
Katika milango iliyomo kwenye kitabu hichi Riyadhus Salihina, mlango huo wa 14, babu al-iqtisadi fi taa, mlango wa kufanya kiasi katika mambo ya uchamungu. Basi kwanza tunaimaliza hadithi ya 25 katika babu fi bayani kasrati turuqil khair, na hadithi hiyo ya 25 tunaipokea an Abi Musa radhiyallahu anhu ani nabii sallallahu alayhi wasallam, kutokana na sahaba Abi Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu, ambaye yeye anasimulia kutokana na mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam. Qal, anasema Abi Musa kwamba mtume akasema, ala kulli muslimin sadaqatun, hivi aelewe kila Muislamu ni wajibu, ni lazima juu ya kila Muislamu kuwa na sadaka yoyote miongoni mwa masadakati anajaribu kuifanya. Kwa kufanya hivyo tu ndiyo anaweza kuwa na tamaa mbele ya Mola wake kwamba anaweza akapata kheri, anaweza akasalimika, anaweza kuizuia ghadhabu ya Mwenyezi Mungu isimfikie. Kwani katika hadithi nyingine Mtume anasema, inna sadaqata tutfi'u ghadaba rabbi, sadaka hizi huwa zinaizima ile ghadhabu ya Mwenyezi Mungu. Sadaka huizima ghadhabu ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ni wajibu kwa kila Muislamu, si lazima awe tajiri sana, ana mali mengi ya kutoa sadaka, si lazima iwe hivyo, bali ni wajibu juu ya kila Muislamu kutoa sadaka yoyote miongoni mwa masadaka ambazo zimebainishwa kisheria kwamba hii nayo vile vile mtu akifanya ni sadaka. Si lazima kutoa pesa, wala si lazima kutoa chakula alichokilima. Mwingine si mkulima, mwingine hana uwezo. Kwa hivyo si watu wote ambao wanaweza kutoa mali, bali watu wote wanaweza kutoa sehemu ya neema ambazo Mwenyezi Mungu amewapa. Atabainisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa ni kitu gani na kitu gani na kitu gani huhesabiwa pia kuwa sadaka vile vile. Hii hadithi imewekwa katika mlango wa kubainisha wingi wa njia za kheri, ili mja asije akadhani kwamba ataweza kujitafutia udhuru mbele ya Mola wake yaumul Qiyama. Hana udhuru kwa sababu kapewa njia nyingi za kheri azifanye. Akikosa hapa apate hapa, hana hapa atakuwa napo pengine.
Na Mwenyezi Mungu kama ilivyokuwa hakumpa mja wake vitu vyote, vile vile hakumnyima mja wake vitu vyote. Hakumpa vyote. Alipompa mali hakumpa ilmu, alipompa ilmu hakumpa mali, alipompa mali hakumpa nguvu, alipokuwa hakumpa nguvu amempa maarifa, amempa akili. Mwingine hakupewa busara ya akili, lakini kapewa mambo mengine. Alimradi hakupewa yote, na vile vile mja hakunyimwa yote. Liko jambo analo, liko jambo mja analo yeye ambapo wengine hawana. Basi hilo alilonalo yeye wengine hawana, alitumie ili iwe ni sadaka upande wake, aweze kuhesabiwa kwamba na yeye vile vile ana chungu ya amal ameifanya, imsaidie kujaza mezani yake ya thawabu, ili aipate salama kesho endako mbele ya Mola wake, kwa zawadi njema kabisa aliyoichukua mbele ya Mola wake. Mola anatuamrisha sote kwa kutuambia watazawadu, na huku kwangu mnapokuja chukueni zawadi, msije mikono mitupu. Huku hatofaidika mtu kwa sababu kaja na zawadi ya mali wala zawadi ya watoto. Zawadi aliyokusudia Mwenyezi Mungu, fa inna khaira zadi taqwa, zawadi iliyo bora zaidi ni kumcha Mwenyezi Mungu. Ende mtu ametekeleza mambo ya kumcha Mungu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ala kulli muslimin sadaqa, ni juu ya kila Muislamu kutoa sadaka kwake ni wajibu. Asije akadhani sadaka imelazimika kwa wenye uwezo wa mali. Sadaka imelazimika kwa kila Muislamu. Qala, hapa aliuliza sahaba aliposema Mtume ni wajibu juu ya kila Muislamu kutoa sadaka, sahaba mmoja akauliza akasema, Abi Musa, araaita in lam yajid, unaonaje ya Rasulullah kama Muislamu hanacho cha kukitoa miongoni mwa mali ya kutoa sadaka? Je, kama hanacho cha kukitoa? Qala, Mtume akajibu akamwambia, ya'malu biyadaihi, hana cha kukitoa, kwamba yeye si tajiri sana, ajihangaishe basi, asikae bure bure. Muislamu kukaa bure kwamba hana jambo lolote la kujihangaisha duniani kwa kupata riziki ni dhambi kubwa. Hivi ndio Uislamu Mtume anapotaka utambulikane na Waislamu wote. Hana cha kukitoa, basi asifumbe mikono akajikalia kitako kwamba yeye hana, awe na jambo analifanya ili apate kujistiri yeye, na kwa jambo hilo atakuwa anausaidia umma. Yaamalu biyadaihi, afanye jambo kwa mkono wake. Mkono wake unaweza kushika jembe akaenda akalima, mkono wake unaweza kushika kalamu akaandika, mkono wake unaweza kuchukua mzigo akajitwika kichwani, alimradi akapata ujira, na kwa sababu ya ujira ule akajizuilia yeye na kufedheheka, akajizuilia yeye na wanawe na kupana njaa, na halafu ile jambo analolifanya litakuwa na natija fulani kwa umma, basi vile vile huwa na yeye ametoa sadaka, hata kama hana mali nyingi ya kumfanya atoe sadaka. Yaamalu biyadaihi, afanye jambo kwa mkono wake au kwa mikono yake miwili. Fa yanfa'u nafsahu, basi kwa kazi hiyo aliyoifanya akajinufaisha yeye mwenyewe nafsi yake. Wayatasaddaqu, na akawa ametoa sadaka kwa kazi hiyo njema aliyoifanya, maana itakuwa ameutumikia umma. Mathalan, yeye ni daktari, anafanya udaktari wake, anaitumia elimu yake Mwenyezi Mungu alompa, na katika kutumia elimu ile anatumia mikono mle. Huyo amemwandikia dawa, huyu amemdunga sindano, huyu amempima, huyu amemchunguza hivi na huyu kamfanyia lile. Anafanya jambo kwa mkono wake. Kwa kazi ile yeye atapata kwanza mshahara wake, kama ni posho lake la kujizuilia na dhiki ya njaa, yeye na wanawe, na itakuwa ametoa sadaka upande wake, japokuwa hana mulku mkubwa sana wa kutoa sadaka. Ile kazi yake anayoifanya ni Kazi ambayo inaufanya umma ufaidike. Basi kwa hivyo daktari amekuwa anatoa sadaka sana. Laiti daktari huyo kama atakuwa ni muumini atapata thawabu za kutoa sadaka ndani ya kazi yake. Na katika kazi yenye kuhitajia uchamungu sana ni kazi ya utabibu. Yataka mtu awe mkweli, yataka mtu awe na imani kubwa, yataka mtu mzuiaji wa siri za mambo ya aibu atayoyaona kwa wagonjwa. Hatakiwi kubwabwaja bwabwaja, fulani kaja ana ukimwi, fulani kaja ana hivi, au ana aibu kadha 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 kadha. Hatakiwi. Anatakiwa astiri atayoyaona, na awe ni mkweli, awe na huruma, anamfikiria mwenzake ndo hawezi, hakionei chakula ladha, yeye daktari anakionea ladha chakula. Aufikirie ubinadamu kwamba huyu hapa anapoumwa anaumia, asije akaona kwamba kaja tu mtu aliyokuwa hakumhusu ndewe simu la sikio, akamwambia hebu nyosha mguu wako huo, akawa anamfanyia ukatili kumsafisha kidonda kile, anasugua kwa nguvu, na huku anamtolea maneno ya masimulizi na kumtukana. Na pengine aliyekwenda katika matibabu ni mwanamke mjamzito, pale alipo hali yake anaijua yeye mwenyewe na Mungu wake. Labda siri ilivyo pale kwa mjamzito, Mwenyezi Mungu anaizungumza kwenye Qur'an. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, falamma taghashaha, zama mume alipofunikana na mkewe katika tendo la ndoa, tahamaki mama hamalat hamlan khafifan, alibeba mzigo uliokuwa mwepesi katika siku za mwanzo zile, na kwa kuwa mzigo bado ni mwepesi, famarrat bih, akamudu kwenda nao jikoni, chooni, anaweza kushika ufagio akafagia, akakosha wanawe, akafikicha nguo zake kidogo, alimradi famarrat bih. Na kama yeye hapo alipo ni mwalimu, akaenda hata skuli na akakamata chaki akasomesha. Famarrat bih, akaweza kumudu kwenda nao mzigo ule kabisa. Lakini falamma athqalat, mzigo ule ulipokuwa thaqil, ulipokuwa mzito, mwezi wa 7, wa 8 na wa 9, da'awa Allah rabbahuma, baba na mama hapa walimuomba Mwenyezi Mungu Mola wao, kwani ni wakati mzito sana, wakati wa dhiki. Binafsi ya yule mwanamme naye pamoja na courage yote Mwenyezi Mungu aliompa kwamba yeye ni mwanamme, arrijalu qawwamuna ala nisa, pamoja na ujana dume alionao, lakini akimtizama mwenzake siku kama zile, ujana dume unamtoka, anabakia na yeye mwepesi. Sasa anaogopa vile alipokaa tu yule mwenzake, lile tumbo lilipo tu, basi anamuogopa. Sasa kila mmoja pale, ya Rabbi salama, ya Rabbi salama, ya Rabbi salama. Falamma athqalat, kama ulipokuwa mzito mzigo ule, wote wawili sasa, sio aliochukua mzigo peke yake, na mwanamume naye vile vile, da'awa Allah rabbahum, na si wao peke yao, na wazee wao, wazee wa mwanamke nao taabani, wazee wa mwanamume taabani, mpaka majirani pale siku zile wanaulizana, jamani, fulani bado anaendelea, yumo, lakini sasa hivi haiwezi, asubutu, hainui mguu sasa hivi kwenda popote. Da'awa Allah rabbahuma, katika dua zao wanamuomba Mwenyezi Mungu, wanasema la in ataitana salihan, ya Rabbi ya Rabbi, ukitupa sisi baada ya uchungu huu alionao mwanamke huyu akijifungua salama usalimini, la in ataitana salihan lanakunanna minashakirin, ukitupa kizazi kilichokuwa chema tutakuwa sisi miongoni mwa wenye kushukuru ya Allah. Hapa wanaonyesha namna ya uzito anaokuwa nao mama mbebaji wa mimba. Uzito ule unamwambukiza mpaka baba watoto naye vile vile, Ni uzito mkubwa sana wa kuwafanya mpaka wanamuomba Mwenyezi Mungu Mola wao. Sasa wanakitaka kizazi chema, maana yake wana wasiwasi kitatoka kiumbe kihai au maiti, na hapo kitapotoka salama usalimini, hakina kilema, mimba sawa sawa au itakuwa imeharibika imefisidika, alimradi pale nafsi zao zimekuwa hazina raha. Basi yende yende iambiwe sasa kishapelekwa maternity, ije ije sasa tayari kishapelekwa maternity, na halafu kule maternity kila wakipeleka ripoti watu kusikiza kutega sikio, wanaambiwa bado hajenda labor room, hajenda labor room. Leo ya tatu sasa nafsi ishakuwa zinahangaika, mambo yakoje? Sidhani kama kiumbe iko hai tumboni, sijui Allahu ya'lam. Leo ya tatu hajaenda labor room na akenda na rejesho bado. Sasa hupatikana kule madaktari makhabithi wasioelewa heshima ya udaktari, wakaanza kuwafedhehi wanawake na kuwatukana na kuwasubu na kuwasimbulia. Nyo, nani kakwambia ulilie? Si umelilia utamu wewe? Basi ndio utamu huo sasa hivi. Anasahau kwamba na yeye vile vile iko siku atafika stage ile. Anasahau kwamba mama yake siku alipokuwa tayari kumzaa yeye, wakati huo pengine kulikuwa na dhiki kubwa mno, hakuna utaalamu wa kisasa, watu walikuwa wanapata taabu kweli kweli. Basi daktari katika kutumia ujuzi wake wa udaktari akaelewa dhamana ya kazi yake, akawa ni mu'min, hususan kazi kama ile aje aifanye katika siku za musimu kama hizi za mwezi wa Ramadhani. Atumie unyenyekevu, awe mpole kwa mgonjwa, awe anahisi kwamba huyu anapata tabu sasa hivi, roho yake huyu iko mbali kabisa huyu, na hataki vishindo, hataki vitisho, hataki abembelezwe. Sasa ni kama mtoto mdogo sasa hivi huyu. Akitumia mambo kama yale huwa anatoa sadaka nyingi sana. Tena sasa hapa atawapita wale ma multi-billionaire. Pengine wale multi-billionaires wakitoa hawatoi lillahi, wanatoa kwa sababu watu wapate kujua. Hawatoi mpaka video zende zikaonyeshe, hawatoi mpaka magazeti yataje, hawatoi mpaka watu wote wajue fulani kenda hospitali katoa nani hii misaada, kawapa watoto wadogo kule kwa ajili ya sikukuu na hivi na hivi na hivi na hivi. Hawatoi mpaka wawataabishe watu mafole. Mkururo wa watu wamekaa nyumbani kwake, wengine wamekesha kucha mafole pale, lazima ajulikane. Si kama atafanya siri kuchagua watu wenye muziki hivi kwamba hakuna atojua yote ila Mwenyezi Mungu peke yake. La, basi daktari atawapita wale milionea. Mtume anatamka maneno jawami'il kalimi, mkusanyiko wa maneno unaonekana ni mdogo sana kuutamka, lakinahu azimatul maana, lakini mkusanyiko huo wa maneno ni wenye maana kubwa mno, wa kumpa moyo kila Muislamu ajione, kumbe na mimi nina uwezo kutoa sadaka hivyo, kumbe hii thamana yangu ya kazi yangu nilionayo kwa kutumikia umma, kumbe mimi huwa ninatoa sadaka vile vile, na kwamba hasa mbele ya Mola wangu nitakwenda kujikuta mtu mkubwa sana mimi. Kumbe pengine tukimwacha daktari, pengine mtu ni mkulima, hanacho cha kutoa kingi katika mali, lakini asikae bure Muislamu, ende akajihangaishe, akaifukue ardhi. Katika kuifukua ardhi, na asipate yeye mazao ya biashara, na asipate kitu kingi cha kukiuza, apate kile kitu cha kujistiri yeye na wanawe, kwamba hatoomba. Lakini bila shaka katika yale mazao si kama atafaidika yeye na mwanawe tu, lazima watakuwa na viumbe wengine vile vile pale wanafaidika navyo. Hata wanyama, ndege watakwenda kutua pale wale, si kama itapotea bure nguvu ya mkulima pale. Si muradi wake kwamba anamlimia ndege, lakini akaenda pale ndege akila chakula, na yeye ana sehemu yake ya sadaka ametoa. Tumwache mkulima, pengine mtu ni msomeshaji, anakwenda kutoa taaluma maskulini, anakwenda kusimamia watoto wa Kiislamu katika vyuo, anawasomesha Qur'ani, anawasomesha fiqh, tafsiri ya Qur'ani, anawapa kiraa, anawapa hadithi za Mtume, anaufanya umma wa Kiislamu uje kuwa ni umma bora, umma unaomtambua Mola wao, Na utakuwa raia wema, hawatopatikana walajiunga, hawatopatikana wevi, hawatopatikana makatiatu tariki. Basi huyu naye vile vile ana chombo kikubwa sana cha kutoa sadaka ambacho kila siku anakifanya. Laiti kama atafanya lillahi, laiti kama yeye atakuwa ni mu'min. Ala kulli muslimin sadaqa. Hivi ajielewe kila Muislamu ana wajibu wa kutoa sadaka, na kwa kuwa ana wajibu wa kutoa sadaka, ina maana akifumba mikono, akikaa kama jeta sasa anangojea apewe tu, atakuwa amejikatia mambo mengi ya kutoa sadaka, na itakuwa yeye sasa amefanya dhambi kubwa. Inna minadhunubi, Mtume anasema hakika kuna baadhi ya vijidhambi tunayoyakusanya sisi wanadamu, la tukaffiruha salatu wala siyamu wala sadaqa, haziwezi kufutwa dhambi hizo kwa sala nyingi, hazifutiki. Haziwezi kufutwa dhambi hizo kwa saumu nyingi, hazifutiki, wala kutoa mapesa, hazifutiki. Wa innama tukaffiruha as-sa'yu 'anil ma'aish, lakini dhambi hizo zinaweza zikafutwa kwa juhudi ya kupapatikia maisha. As-sa'i 'anil ma'aish, kupiga ukwata kwenye ardhi kupapatikia maisha. Nani mgeni na maneno hayo dunia sasa hivi ilivyo? Nani ambaye anataka afahamishwe kwa falsafa kubwa sana dhiki ya maisha yalivyo? Na bila shaka kila mmoja anaijua maisha yalivyokuwa magumu. Na kwa upande wa mu'min, kila yakiwa magumu kwake yeye ajijue kwamba ana fungu kubwa sana analolipata anapohangaikia maisha. Kwani hii dunia kwa mu'min ni sijnu, adunia sijnu almu'min, hii dunia ni gereza la mu'min. Kwa kuwa yuko gerezani hapa, asitegemee kwamba atafurahi tu. Nani anafurahi gerezani kule? Si anapelekewa chakula ovyo ovyo tu, sembe kwa haraka, funza yumo ndani mle. Na wako watu washakufa ganzi, basi funza wale huwachukua wakawaanika, kisha wakawatwanga, kikawa kitoweo kizuri sana. Watafanyaje nafikiri? Wanaidanganya roho mle mle, watafanyaje nafikiri? Basi madhali hii dunia Mtume kaitaja kwa gereza, basi kwa mu'min ajijue kwamba yale matatizo ya maisha ndiyo pahala pake pa kutumia thawabu. Kwa hivyo kufunga mikono Muislamu ni dhambi kubwa. Pale panapozungumzwa katika dini, kila mmoja ameandikiwa riziki zake tokea alipokuwa katika tumbo la mama yake. Naam, ni hakika hiyo, lakini haikuandikwa kwamba mtu afunge mikono. Lazima azifate sababu za maisha. Huyu mwenye duka afungue duka lake atarazaki, mwalimu akakamate chake skuli asomeshe, mkulima akaifukue ardhi, daktari akafanya utibabu, fundi makenika ende akakae pale kutwa nzima anachezea girisi, anainama na kuinuka. Mwezi wa Ramadhani anaambiwa ingia chini, kafungue kitu kadhaa kadhaa kadhaa, watu wanamngojea, fundi yuko chini, yuko anafungua bolti. Ala, mbona muda wa masaa matatu mazima yuko chini tu? Kwenda kumchungulia kalala fundi usingizi, Ramadhani sawa imempata, yuko mfunguni kwenye gari bwana. Lakini ndo ndivyo, ndo asai anil maaishi ilivyo hiyo. Yuko sahaba mmoja amekuja kuonana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume akawa anamkabili kupeana mkono naye, lakini yule sahaba mkono wake akiutizama umekuwa umetoka machubuko machubuko, una malengelenge, mkono mbaya mbaya, kwa sababu ya kuhangaikia maisha, umetoka masuguru mkono. Hana jambo asilolifanya mtu, anahangaikia maisha. Wakati mwingine yeye fundi kapenta anatonga choka, wakati mwingine yeye anafanya hivi, alimradi mikono yake imekaa vibaya vibaya, akawa anatahayari, anaona vibaya kwenda kumpa Mtume wa Mwenyezi Mungu mkono kama ule uliokuwa mbaya mbaya. Bwana Mtume anapata habari kwa njia ya ufunuo, akafunuliwa na Mwenyezi Mungu ya kwamba huyo usimuone anarudi nyuma hivyo, na usimuone ana sijeuri hivyo, huyo anatahayari kwa mkono wake alionao, anaona haya kukupa mkono Mtume wa Mungu wewe. Usije ukadhania kwamba huyo ni jeuri, ana kibri. La, si kibri, hayo ni maumbile yake alionayo, anaona haya. Bwana Mtume akamwambia, mbona una sita sita, mimi nanyosha mkono, wewe una sita sita, kwa nini?
Hatimaye yule bwana mkono wake ikabidi autoe, Mtume akautizama. Alipoutizama Mtume mkono akauona umechubuka chubuka, una malengelenge, mkono umejaa masuguru, hautazamiki. Bwana Mtume aliuchukua mkono ule akaubusu, akaupa heshima ya kuubusu. Mtume wa Mungu kwa midomo yake mitukufu anaubusu mkono wa sahaba. Kisha baada ya kuubusu akasema, walladhi nafsu Muhammadin biyadihi, na hapa kwa yule ambaye nafsi ya Muhammad iko mikononi mwake, yani Mtume. Mtume akasema, inna minadh-dhunubi, hakika kuna madhambi hayawezi kufutwa na swala wala saumu wala nini. Madhambi mengine yanafutwa na tabu ya maisha. Almu'minu yabitu kallan min amali yadihi, mu'min anafika wakati wa jioni anakwenda kulala kachoka taabani, kwa sababu ya kuhangaikia maisha kwa kazi za mkono wake taabani. Kisha Mtume akasema tena, almu'minu yamutu bi'araqi jabin, mu'min bana anafika kufa huku anakumfika kijasho kwenye kipaji chembamba kwa kuhangaikia maisha, kijasho kinamtoka chembamba na akipatacho kitu kidogo sana, lakini kwa sababu anahangaikia maisha yeye anakuwa na thamani kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Mtume akamwambia, ninakula yamini, ninaapa kwa yule ambaye Mwenyezi Mungu nafsi ya Muhammad iko mikononi mwake, mkono huu au mikono hii yako wewe haitogusa moto abadan, nachukua guarantee mimi. Hivi ndivyo ilivyo heshima ya Muislamu kuhangaikia maisha. Na ajijue Muislamu amewajibika yeye kutoa sadaka, na akijiona hana uwezo wa mali, basi alifanye jambo ambalo umma utakuwa unafaidika nalo. Akiwa ni fundi saramala, basi ile kazi yake ile itakuwa inamfanya watu wafaidike, wanapata madirisha, wanapata milango, wanapata makabati, wanapata meza, wanapata hichi na hichi, basi imekuwa umma unapata maendeleo, na yeye inakuwa anatoa sadaka kwa kazi yake alionayo. Mwalimu naye vile vile kama ni hahe hohe, hanacho kitu kikubwa sana kipatacho, lakini ile elimu yake inaufanya umma uwe ni umma wenye taaluma. Imekuwa yeye anatoa sadaka ndani ya kazi yake ya elimu ile. Qala, sahaba akaendelea tena kumuuliza Mtume, araaita in lam yastati, unaonaje ya Rasulullah kama mtu hayawezi yote hayo ya kuhangaikia maisha na kufanya jambo ili kujisaidia yeye mwenyewe na kuusaidia umma, itakuwa ndo anatoa sadaka. Je, kuna mwingine hawezi? Viumbe wote si sawasawa kwamba wana nguvu za kuhangaikia hayo, wengine itabidi wakae kitako kwa hali walizonazo, maana pengine mtu hana hata hayo macho ya kuonea, na kutokuwa na macho hakutoshi, pengine hana na miguu na macho pamoja, alimradi pengine ni mgonjwa taabani hapo alipo, hawezi kufanya lolote. Araaita, unaonaje mjumbe wa Mungu, in lam yastati. Hapa sahaba anapewa ilham na Mola wake amuulize mtume wa Mungu masala ili kumuondolea unyonge kila Muislamu. Maana asije akasema kwamba watu bwana wametupita, sisi tutafanya nini wanyonge wa Mungu? Wanaambiwa wanaohangaikia maisha wanatoa sadaka, na Waislamu kila mmoja kawajibika, kama mimi nitatoa nini hapa nilipo? Siwezi kuhangaikia maisha, sina cha kukitoa mimi. Sasa hapa itabidi kama hawezi yote hayo, amsaidie mwenye haja ambaye anahuzunika kwa haja ile hawezi kuikamilisha. Labda mwanawe anaumwa, tena anaumwa sana, akaambiwa kwa hapa huwezi kupata matibabu, itabidi uende Muhimbili, na yule mtu hana uwezo kumpeleka mwanawe Muhimbili, na pengine pale Muhimbili hapana matibabu yale, na mtu anamuona mwanawe anapoathirika kwa maradhi makubwa sana, au yeye mwenyewe anaumwa. Sasa Muislamu pale kama hawezi kufanya jambo, lakini anao uwezo wa kumsaidia mwenye dhiki inayompa huzuni, inayomtaabisha, pengine kauli yake tu itaweza kufanya kazi. Pengine kauli yake yeye anaweza kuzungumza na waziri, anaweza kuzungumza na rais, akamwambia fulani anahitaji msaada kwa hakika, na kwa hivyo kwa kauli yake ile ikawa ile mtu akapata manufaa, basi naye vile vile huyu ametoa sadaka, amesaidia. Hawezi kufanya jambo, lakini amemsaidia mwenye dhiki inayomteza nguvu, mwenye dhiki inayompa huzuni, inayokuwa ni mzigo mkubwa kabeba katika shingo yake mwenye dhiki.
Aliposema yaamalu biyadihi, nyuma pale, ai ma yaakhudhu alayhi ajran, afanye mtu jambo ambalo atapokelea ujira, wa yahsulu minhu thamara, na halafu likapatikana ndani ya kazi ile tunda, ikawa ile kazi inatoa matunda, watu wanapata faida kwa kazi ile, japokuwa yeye hatoi pesa kumpa mtu, maana yeye mwenyewe atakupewa mshahara wenyewe ndio hivyo hivyo, anaweza kumpa mtu kitu, lakini kwa ile kazi anayoifanya imekuwa ina matunda ndani yake, anasaidia watu. Na huyu almalhuf yuinu dhal hajati almalhuf, almalhuf kwa hakika almutahassiru walmudtaru, ni mtu mwenye dhiki, ana shida, imempa huzuni na halafu imemwelemea, ni mzigo mkubwa kwake na imemtesa nguvu kiasi ambacho hana kapofanya. Akitokezea mtu akamsaidia huyu, basi na yeye vile vile huwa ametoa sadaka. Si lazima amsaidie kwa uwezo wa pesa, anaweza kumsaidia kwa sababu yeye ana wasfa, yeye ana wasfa, anaweza akazungumza na daktari mkuu. Daktari mkuu pengine hapatikani upuuzi upuuzi, yule mnyonge anaweza kumpata yeye, kwa kuwa ana wasfa, anaweza akamkabili akamwambia fulani, nihangaikie kwa ajili yangu mimi, kwa uso wangu mimi, mtibu huyu. Daktari pale akaacha katikati akamshughulikia yule. Basi wewe uliomhangaikia yule umetoa sadaka vile vile, na utakwenda kukuta baada ya maisha yako haya nini Mwenyezi Mungu amekuwekea kwa kumzongoa mtu mwenye shida kama hiyo. Qala, bado sahaba akauliza, kumuuliza Mtume, araaita in lam yastati, unaonaje ya Rasulullah ikiwa pia hawezi kufanya hivyo, hawezi hata kumsaidia huyo mtu mwenye dhiki, hana wasta wowote hapo alipo, yeye mwenyewe hajiwezi, hawezi kufanya kazi yoyote na hawezi kutoa msaada wowote kumsaidia. Qala, Mtume akamwambia hata hivyo, yaamuru bil ma'rufi, aamrishe wema. Basi ni stage nyingine kabisa, mtu anaweza akawa ametoa sadaka nyingi, basi na aamrishe wema. Hawezi kuamrisha wema angalau Muislamu, na si kama wema huu kwamba atakuwa lazima awe na uwezo kukusanya watu msikitini kama hivi akazungumza nao, pengine elimu hiyo hana, mle ndani mwake, kwa kuwa yeye ndo baba mwenye nyumba na mambo yanakwenda ndivyo sivyo, mkewe na wanaye wa kike wanakwenda ndivyo sivyo, wanavaa nguo ovyo ovyo ndani ya nyumba yake, pengine mna watu hawafanyi ibada ya swala. Sasa itakuwa mtu kajinyamazia kimya, basi angalau na aamrishe wema watu waswali tena. Pengine mnakuja mashoga mle wabaya wabaya, na chasikia habari zao kwamba huyu shoga mbaya huyu anacheza mchezo wa maji ya mdimu saga saga na hatoki kwa mkeo ndani. Sasa pale kabakia jado nzima, anaona haya, anatahayari, anaona vibaya, kimya kabisa, anaona muhali. Hakuna muhali. Mtume ndo aloamrisha amri hiyo. Wanawake wanaofanyana machafu wenyewe kwa wenyewe na wanaume makhanithi wanaofanywa, msiwaruhusu kuingia kwenye majumba yenu. Mtume anasema akhrijuhum min buyutikum, ukiwaona wana mazoea hawa kuingia kwenye majumba yenu, watoweni. Tena hakuna kuona haya, watoweni hivi hivi kinaza, mwambie sitaki kukuona kwenye nyumba yangu baada leo. Mimi nakwambia hivyo kwamba sitaki nyumbani kwangu uingie baada leo. Yule mpumbavu wa kiume Pepe Markuli na yule mwanamke ambaye anafanyana machafu na wenyewe, hana ushoga wowote na mtu mwingine ila atakumfisiri. Aidha itakuwa yeye ni kuwadi au itakuwa yeye atakumfisiri kwa njia nyingine yote. Na wataliana waliojaa humu, basi wale ndio makuwadi wanaowapeleka watu kwa wataliana, wakavuliwe nguo kule, wakapita uchi kule, wakafanyiwa kufanya kule, halafu nyumba chungu nzima zinaharibika ndoa zake chungu. Basi alau kama mtu hayawezi hayo, naamrishe wema basi. Na wema hautaki mtu kuwa kasoma sana. Wema hautaki mtu kukusanya fani nyingi, ana mantiki, ana usulul fikri, ana balagha, ana qiraa, ana nahwu, si lazima hivyo. Balighu anni wala aya. Mtume anasema nifikishieni ni ujumbe wa Mungu japo aya moja. Si umekaa darasani bwana, Si umesikia hadithi ya Mtume imezungumzwa? Si umesikia watu wameogelea kwenye aya ya Qur'ani? Na kwa bahati nzuri hawendi watu wakapururua kwamba Nabai imekwisha kwa robo saa, hawendi hivyo. Bila shaka umejua kwamba siku moja au mbili pamezungumzwa kitu kimoja tu, bila shaka umeondoka na kitu darasani. Hujakuwa na uwezo wa kumkusanya mtu nyumbani kwako kumwambia maneno yale ambao umeyasikia, basi angalau mtu yaamuru bil ma'rufi, aamrishe wema, au alkhairi, au khairi yoyote ile aiamrishe. Aamrishe mtu kheri, asiwe ni fisadi ya kuamrisha mambo ya fisadi, au ikawa atoa kila aina ya mbinu za kumghadhibisha Mwenyezi Mungu. Maana kuna watu katika ardhi hii hawana lolote jema walilofanya isipokuwa ni kuvumbua njia za fisadi. Hii kama utachanganya na hii, lazima mtu anapata mshai kidogo hivi. Tahamaki ikijaribiwa kweli, imekwenda kwenda ile mpaka imeonekana kwamba labda imevumbuliwa, watu wamekamatwa, anavumbua mtu bado. Ukiyapata majani ya chai ukacheka kadhaa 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 na kadhaa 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 kadhaa, ukiyachomea moto, ukivuta, halafu pumzi zako vutia kwa ndani, usitoe nje moshi, fanya, utaona wewe. Tahamaki mtu anajaribu tayari kalewa. Basi kakalia mtu ufisadi, ufisadi tu, ufisadi tu. Kinyume chake mtu naamrishe wema na aamrishe kheri yoyote nyingine, angalau mtu kumpa mwongozo tu, wewe kwa hapo ulipo dini yako bwana, ukitaka kuipata vizuri, mimi ninakushauri nenda msikiti kadhaa kadhaa, kakae pale pahala, wacha kusikiliza tumbaku za watu hizi majiani. Hebu mpe mtu kheri kama hiyo, usiwe khiana. Unajua hakika watu wanafanya nini, wallahi wanajua, wallahi billahi wanajua watu wanafanya nini msikitini, wanajua. Lakini anakuwa mtu khain mpaka ile kheri kumuonyesha Muislamu mwenzake hawezi, atamwambia wale wakorofi wabaya sana, wale makadiani, wale hivi, wale kitu kila kitu chao bid'a wale, na hivi na hivi, usikanyage mguu pale pale, ukitia mguu pale utakuwa namna kama hivi. Na mtu anajua wale watu wanafanya kitu kadhaa kadhaa, basi angalau ionyeshe kheri, basi usiwe khiana hata kheri, basi kumpa mwenzako uweze. Hebu mwambie bwana, nenda bwana, utapata faida pale bwana. Mwenyezi Mungu awarehemu kina Shekhe Ameritajo, angalau wamewaambia watu maneno ya mkato, na waliojibiwa maneno hayo mpaka sasa hivi wamo, wako hai na msikitini kwangu hapa wapo. Walipokuwa na wasiwasi na darasa zetu hizi, kumwendea Sheikh Ameri, vipi mtoto yule unamwonaje? Katoshika hivi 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 hivi. Sheikh Ameri huchukua tabu maskini, akaja akajificha darasani, ukaanza msikitini, tokea msikiti mdogo ule kabla ya huko, huja akajificha pahala akajibanza hivi, akasikiliza watu wanavyoongelea, akasha akaondoka. Alafu wale amwambia njoo chukua jawabu kesho. Akenda anawaambia hakika, sikilizeni, atakayebahatika kukaa msikiti ule akasikiliza tafsiri ya Qur'ani au tafsiri ya hadithi ya Mtume au akapata fani ya qiraa akasomeshwa pale, basi mwanafunzi wa miezi 6 tu atakayekaa pale si sawa sawa na mwanafunzi nilomsomesha mimi miaka 10. Mimi Ameritajo. Mwenyezi Mungu amrehemu, angalau kutamka hivyo kwa saa hii na kwa mwezi huu na kwa ulimi ambao umo ndani ya saumu, namwombea Mwenyezi Mungu amrehemu kwa kauli hiyo. Wazi wazi nawaambia, wamepigwa na butwaa watu. Na wao sema hivyo, naam, nasema hivyo ndio. Na wakati Saidi Tumba shekhe wangu mimi pia Mwenyezi Mungu amrehemu kwa saa hizi na mwezi huu, ampe daraja zake Mwenyezi Mungu, amsamehe madhambi yake, ampe kheri zake huko. Wakati anafungiwa rasmi na aliyewahi kuwa rais wa nchi hii, anamzuilia asisomeshe darasa za Qur'ani. Alipozuiliwa, watu hapa wanahangaika msikiti, tutakaa vipi, tutakaa bure vipi tusome? Basi tumwendee Sheikh Ameri, basi atuchagulie mtu au yeye mwenyewe aje hapa kama darasa. Hatuwezi kukaa hivi hivi sisi bwana Waislamu, tutakaaje? Tusiwe na mambo yote ya kusoma soma Qur'ani.
Alipoendewa Sheikh Ameri kutakwa na yeye atoe msaada baada ya kufungiwa Saidi Tumba, akawaambia nyinyi kwa msikiti ule, kwa tafsiri anayoitoa Saidi Tumba, hawezi yoyote kuja kukaa pale akawa amefika kwenye tafsiri. Mtamuona anakuhangaisheni, anakutaabisheni, hampati kitu. Maana yeye atategemea pale aje na surufu yake Jalalaini pale aseme vile tunafasiri sisi, lakini tafsiri ile ya kuoanisha aya ya Qur'ani kwa aya nyingine, tafsiri ya kukaa kwenye aya moja siku 3, 4, 5, 6 mpaka wiki moja, hiyo tafsiri hamwezi kuipata ila atoke mwanafunzi wa Saidi Tumba aliogelea miogoleo ile, ama huyo anaweza akafiti barabara. Ndenze nuni bwana, sikufaini mimi wala hamumpati shekhe yoyote hapa akaweza kuikamata darasa ile, impossible, haiwezekani. Na atoke hata Al-Azhar, kamchukueni Cairo, lakini kama hana mitindo ile, basi mtamuona hatupati kitu. Sasa mumpate anaopita vile vile. Pia kwa tamko kama hilo tunasema alhamdulillah, anakuwa mtu si khiana kiasi ambacho anawaambia watu kheri ilivyo. Basi kujiuliza kheri kama huko, mtu inakuwa ametoa sadaka na ile. Qala sahaba akauliza tena, araaita in lam yaf'al, bado nimekushika bwana Mtume, kuna watu wengine bado hawatofanya hivyo, hawana uwezo huo wa kuijulisha cha kheri, maana pengine hapo alipo yuko kitandani asemi kheri hiyo ataijulishaje? Hapo alipo yeye ana oksijeni, hapo alipo yeye pengine ndo kitawekwa kitandani miezi, hawezi hata ile kuijulisha kheri, pengine mdomo wake umezuiliwa asiseme, kashona midomo. Basi bwana Mtume qala, akasema hata ikiwa hivyo vile vile sadaka naye pia anayo, afanyeje? Yumsiku ani shari, ajizuilie na shari binadamu, ajizuilie na shari. Na shari ziko anwaa, ziko shari za kufanywa kwa mikono, ajizuilie nazo. Ziko shari za kutamkwa na midomo yake, ajizuilie nazo. Ziko shari za masikio yake, kutega umbea wa watu, kuwafedhehi watu ndani ya nyumba yao, wamo katika starehe zao, mtu akawa anapiga boli au anatega sikio kusikiliza watu namna wanavyosalafi, hiyo ni katika shari vile. Yumsiku ani shari, ajizuilie na shari yoyote. Na kuna shari ya ndani kwa ndani ya nafsi yake, ndani ya moyo, iko huko uchochoroni, hakuna aijuaye ila Mwenyezi Mungu peke yake. Sana mbovu, nia mbaya anamkusudia mtu, husta, chuki, mbele yake anampa uso Abu Bakr, lakini akimpa mgongo anakuwa yeye ni Abu Lahab au Abu Jahl. Akimkabili anamkabili kwa uso Abu Bakr ni Siddiq, yule aliyokabiliwa hana wasiwasi, hapa basi. Lakini kumbe akimpa mgongo anabadilika, anakuwa yeye ni Abu Jahl au anakuwa ni Abu Lahab. Yumsiku ani shari. Basi kama yote hayo hayawezi, ajizuilie na shari. Na kujizuilia na shari kuna namna nyingi. Kuna shari zinafanywa kwa mikono, kuna shari zinafanywa kwa midomo, kuna shari za masikio, na kuna shari za dhana, na kuna shari za ndani ya nyoyo. Huko mtu anaambiwa jizuilie basi na dhana mbaya. Hebu kuwa ni mtu mwenye moyo safi kwa binadamu wenzako, wallahi utakuwa kwa sadaka kwa moyo, ndani ya moyo hujijui wewe una pesa kutoa pesa sadaka, una chochote, bali ile dhana yako kuwa nzuri tu, unawapenda watu tu. Ndiyo maana katika dua ambazo Mtume mara nyingi akiomba, hata yeye Mtume wa Mungu pia alikuwa naomba, Allahumma urzuqni fi'la alkhairati wa tarka almunkarati wa hubba almasakin. Mwenyezi Mungu niruzuku mimi kufanya mambo mema, na uniruzuku mimi kuyawacha mambo maovu, na uniruzuku kuwapenda masikini. Kule kuwapenda watu tu, dhana yako ikawa nzuri, basi ni sadaka hiyo, sadaka hiyo, hubba almasakin. Na pia Mtume akiomba, Allahumma arzuqni hubbaka, niruzuku Mwenyezi Mungu mimi kukupenda wewe, wa hubba man yuhibbuka, na unipe kumpenda anaokupenda wewe, isiyekuwa mimi ninamchukia na kupenda wewe, utakula hasara.
Nilazimishe moyo wangu nimpende mtu na kupenda wewe, nisimchukie mtu na kupenda wewe kwa matatizo ya kidunia haya, mara yamezuka baada hili, mara baada hili, halafu nikajichukia, namchukia mtu bure bure kwa sababu ya fitna za ulimwengu, na hali ya kwa mtu namjua tokea utotoni, jirani yangu, pengine classmate wangu, tumekaa pamoja miaka mingi, hatujakosana lolote. Leo limetokea jambo la kidunia, tahamaki, nikawa ninamchukia mtu namjua hamsa salawati, namjua anapata takrima, watoto wangu wanawatizama, ikitokezea dhiki mchuzi ananiletea. Leo litokezea jambo mimi niyasahau yale yote? Hapana, niruzuku mimi kumpenda no kupenda wewe, wa hubba man yuhibbuka, na la tatu wa hubba amali yuqarribuna ila hubbika, na unipe kutenda amali, kuipenda amali ambayo itakurubisha katika mapenzi ya kupenda wewe Mwenyezi Mungu. Hii dua Bwana Mtume akiiomba sana, na bila shaka anaomba vile kwamba Waislamu waisikie na wao waombe mambo yale. Basi kujizuilia na shari vile vile ni katika namna ya kutoa sadaka. Basi Muislamu atashindwa hata kujizuilia na shari vile vile. Na hivi watakwenda watu wakute katika madaftari yao hamna lolote jema na thawabu, bali mmejaa shari. Kashindwa mtu hata kujizuilia shari ya moyo wake. Shari pia mtu hawezi kujizuia, lazima audhi. Kama hakumuudhi jirani atamuudhi mtu njiani, kama hakumuudhi njiani, alimradi ampite mtu amtukane, amchokoze mzee wa watu, mtu mzima. Pale alipo yule mzee pengine ni kama baba yake anomzaa, kama babu yake mzaa baba yake, na ana hakika kwamba akimtajia maneno mabaya pale yule mzee atahamaki kwa ugonjwa alionao wa akili, atayatamka maneno kumtukania wazee wake yule kijana, na anajua hakika kwamba huyu akiambiwa hivi, huyu hutukana wazee, akatukana akatukana akatukana, yuko tayari mtu kuwatukana wazee wake pale kwa kumchokoza mtu yule. Yani kwa namna hiyo anashindwa kujizuilia na shari. Sasa ikiwa Muislamu atashindwa kutokana na haya tuliyotaja hapa, hata kujizuia na shari vile vile, unadhani atakuja kuwa na excuse gani mbele ya Mola wake ili aokoke na moto wa Jahannam? Na huu ni mlango bayani kasrati turuki lkhair, wa kubainisha wingi wa njia za kheri. Katika wingi wa njia za kheri, wallahi Mtume hakubakisha chochote. Sisi tukubali sisi kuwa ni mashahidi wake Mtume, kama walivyokubali watu kwenye uwanja wa Arafa alipowauliza, je, hal ballaghtu, nimefikisha sikufikisha? Walijibu ballaghta ya Rasulullah. Mtume anamwambia Mwenyezi Mungu kwa kidole, Mwenyezi Mungu ninakupointi wewe na ninapointi hawa, Allahumma shahad, Allahumma shahad, Mwenyezi Mungu washuhudie, wamekwisha nishuhudia mimi nimefikisha ulionituma. Na mwenyewe Mtume anasema ma min amali, hakuna amali yoyote allati tuqarribukum ila aljannati, ambayo itakusogezeni muipate pepo, illa waqad amartukum bihi, isipokuwa mimi Muhammad lazima nishakuamrisheni. Tazama Mtume anapopita huko, na hakuna kinyume chake amali yoyote ya kufanya nyinyi mwingie motoni, ila mimi nahaitukum anhu, nimesha kukatazeni nayo amali hiyo vile vile. Sasa hiari yenu tena, imalu mashitu. Afada alhadith, hadithi hii imefidisha aliposema in lam yaf'al ay wa huwa ma'dhurun ghayra qadir, yani ni mtu mwenye udhuru, hana uwezo tena alaihi kufanya hayo yote, basi yumsiku ani shari, yani yamtani, ajizuilie, ni kwamba ajizuie asifanye shari, hata shari ya ndani ya moyo wake. Kila moyo ukianza kuleta mambo ya husda, unauchukia watu bure bure, sema nao we moyo we, kipi kinakufanya uone uchungu hivyo? Kama unataka kuona uchungu, basi una uchungu na wewe pate mambo yale basi. Sio inakujia sasa hivi fikra za kwamba mtu aharibikiwe, nimtie mtu ndani, nikamsengenye, nikamzulie uongo, aje afungwe. Mtu ana mke na watoto, utamfikisha nani vipi? Sema nao moyo wako kila ukikuposti kwamba umchukie mtu bure, umhusudi bure, umfanyie ubaya bure. Hebu sema nao, we moyo we, mbona wataka kunitosa pabaya mimi? Huyu mtu jirani yangu mimi, huyu mtu mwenzangu mimi, tunaswali msikiti mmoja mimi, unaniambia moyo mimi nimtilie huyu fitna, nimtilie fitna huyu ndio kafungwe.
Ramadhani hii nikamfiche ndani mimi vipi huyu? We moyo, we moyo, mbona hivyo moyo? Nakushinda moyo. Yumsiku ani shari, ajizuilie mtu na shari. Hadithi hii imefidisha haya mambo yafuatayo. Kwanza, bilidafati ila ma sabaqa, kwa kuegemezea na hadithi nyingi tuliyokwisha kuzitaja nyuma, ndio hadithi hii vile vile imetaja wingi wa njia za kheri. Halafu alhathu ala alamali, hadithi imehimiza muislamu afanye jambo, awe na kazi anaifanya, asikae bure. Liyatakasaba almuslim, ili achume muislamu kitu, pato fulani apate, wayasudda hajatahu, aizuilie haja yake, aizuilie haja yake min kasbihi, kutokana na chumo lake lile ambalo kachuma. Muislamu atakiwa hivyo. Halafu kama kile kitu ambacho kichuma ni kingi, anawasaa nacho, wayatasaddaq, atoe sadaka. Hamna cha kutoa mle, lile jambo alilofanya litakuwa na manufaa ya umma lile, si mvuvi yeye sikenda baharini, basi kule kwenda kutafuta vitoweo vile, umma unapata kitu cha kutoelea vyakula, na iwe yeye asipate kitu cha kutoa sadaka, lakini ile kazi yake ya uvuvi ile ina maana ni jambo ambalo limepeleka mbele jamii. Na wayasunu wajhahu, kwa kufanya kazi muislamu ataukinga uso wake ani suali, kutokana na kuomba, kwani kuomba ni dhambi kubwa, kuomba ni fedheha. Atakwenda mtu mbele ya Mola wake siku ya Kiyama, uso wote hauna ngozi, anakwenda na skeleton, mifupa mitupu, amejipara kwa sababu ya nipe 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 nipe. Watu maalumu wako wanaotakiwa waombe katika sheria, sio kila mtu atakiwa aombe tu, wengine hawaruhusiwi kabisa, ni dhambi kubwa sana kuomba. Pia hadithi imefidisha wayanfau ghairahu, anatakiwa mtu amnufaishe mwenziwe bithamarati amalihi, kwa tunda la kazi yake, wa sadakatihi, na sadaka yake. Halafu hadithi hii shumulu maana sadakati, namna gani ilivyokusanya maana ya sadaka. Sadaka haiko katika pesa peke yake. Hadithi ya Mtume shumulu maana sadaka, imekusanya maana nzima ya sadaka, anwaan, kwa namna nyingi, adida, zenye kuhesabika, min albirri, katika wema, wa amali lkhairi, na kufanya mambo ya kheri, hatta limtinaa, mpaka kujizuilia, ani shari, kutokana na shari, huwa min sadaqa, na hiyo vile vile ni katika sadaka vile vile. Wa audu min hunaka ila huna, na ninarejea sasa kutoka huko kwenye hadithi ya Mtume, na ninarejea tena hapa tulipo. Wama adraka ma huna, na nini kimekujulisha Muislamu mpaka ukatambua hapa ni wapi? Umebahatika kukaa wapi? Hivi tokea mzungumzaji anazungumza kweli umesinzia? Unajua wapi ulipo kwanza? Bana sinzilika. Huna madrasatu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, hapa ulipo ni katika chuo kilichoasisiwa na mjumbe wa Mwenyezi Mungu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yaqulu fiha alhabibu almustafa, katika chuo hicho Mtume alikuwa na maneno kila mara akiyasema, akiwaambia masahaba, albirru la yabla, wema hauozi, wadhambu la yunsa, na dhambi haisahauliwi, wadayanu la yamutu, na mlipaji hafi, Mwenyezi Mungu yupo anayaona. I'mal ma shi'ta. Baada ya kusikia mengi, sasa umeachiwa uhuru kabisa, fanya upendavyo. Kama tadinu tudanu, kama utavyokopesha ndivyo utavyolipwa. Wayaqulu aidan, na pia Mtume alikuwa akisema kullu ibni adama khata'un, wanadamu wote ni watenda makosa, wa khairul khata'ina tawwabun, na wazuri katika wafanyaji makosa ni wale wenye kutubia haraka baada ya kukosea. Inshallah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma faqihna fid din وعلمنا التأويل والتفاسير وارزقنا اتباعه. اللهم زينا بزينة القرآن وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على النحو الذي يرضيك، واجعله حجة لنا لا حجة علينا يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارزقنا فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين. اللهم ارزقنا فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين. وإذا أردت لعبادك فتنة فابقنا إليك غير فاتنين ولا مفتونين. ارزقنا حبك وحب من يحبك وحب عمل يقربنا إلى حبك. الطف بنا فيما جرت به المقادير إنك على كل شيء قدير. يا نعم المولى ويا نعم النصير، غفرانك ربنا وإليك المصير. ربنا هب لنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا، وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، واقسم لنا من طاعتك ما تبلغنا به جنتك، واقسم لنا من اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا. اللهم لا تجعل مصيبتنا في ديننا، اللهم واجعله الوارث منا، لا تجعل مصيبتنا في ديننا. اللهم اجعل ثأرنا على من ظلمنا، اللهم اجعل ثأرنا على من ظلمنا، اللهم اجعل ثأرنا على من ظلمنا. اللهم لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث ومن عذابك نستجير. أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث ومن عذابك نستجير. أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم على عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.